wenye hofu ya Mungu. Naitwa Gigwa Mhule na hii ni Amka Tumsifu Mungu. Kwa wakati huu tunapo
Kubwa sana kwa baba ama mama ama wenye hofu ya Mungu. Naitwa Gigwa Mhule na hii ni Amka.
Lakini ni kusalimu habari za hapo jijini Dar es Salaam. Lakini kabla hatujasonga mbele zaidi, hebu wasalimu watazamaji wetu wa Amka Tumsifu Mungu kwa kionjo kidogo. Halafu nikirudi hapa nitakugonga misumari kama minne tu kwa maana ya maswali, halafu mimi na wewe tutakuwa tumemalizana. Veronica, habari za hapo jijini Dar es Salaam? Wasalimu watazamaji wetu.
Habari ni nzuri kabisa, namshukuru Mungu na nichukue wasaa huu nimsalimie mtazamaji ambaye anatazama Star TV muda huu, niseme kwamba ninampenda na ninafurahi kuona kwamba anaendelea kufuatilia Star TV.
Tupe kionjo, fungua sauti yako tuisikie kwa asubuhi hii ya leo.
Rasmi kabisa ni msikilizaji, mtazamaji ambaye anatazama Star TV, nitampa kionjo cha wimbo mzuri kabisa ambao ni maalum kwa ajili ya Christmas ambao unakwenda kwa jina la Hongera. Hongera mwanamke, lelele, hongera wewe mama, kwa kuwa umebarikiwa na Mungu, kwa kuwa umepewa heshima kubwa. Wewe ni chombo cha thamani mwanamke, wewe ni jeshi kubwa.
Mwanamke ni jeshi kubwa. Veronica, kama nilivyokuambia muda wetu si rafiki sana. Nataka nikupe maswali kama manne uyajibu ndani ya dakika 3, alafu mimi nitasonga mbele na mada yetu isemayo umuhimu wa maombi ya kufunga. Veronica, swali la kwanza ni kwa nini uliamua kuimba gospel? Hilo ni swali la kwanza. Lakini la pili ni kwamba ulitoka wapi na uko wapi? La tatu, una malengo yapi katika uimbaji huu wa nyimbo za gospel? Lakini la mwisho kabisa, wito wako sasa kwa watazamaji wetu wa Star TV tunapoelekea kuufunga huu mwaka. Karibu Veronica kutoka Dar es Salaam.
Samahani, sijakupata vizuri, naona sauti.
Ni kwamba Veronica, kulingana na muda wetu, swali la kwanza narudia tena Veronica, ili unipate vizuri mtumishi wa Mungu kwa asubuhi hii ya leo, ili na mtazamaji wetu ambaye anatufuatilia atupate vyema kabisa. Ni kwamba Veronica, ni kwa nini uliamua kuimba nyimbo za gospel? Hilo ni swali la kwanza kabisa. Lakini la pili, Veronica, umetoka wapi na uko wapi katika uimbaji wako? Yaani umetoka wapi na uko wapi? Lakini swali la tatu, Veronica, una matarajio yapi ama una malengo yapi ama uelekeo wako katika uimbaji unaelekea wapi? Lakini swali la mwisho ambalo tunakuja kufunga nalo, tupo mwishoni mwa mwaka, tumebakiza siku chache tu kuingia 2021. Nini wito wako kwa watazamaji wetu wa Tumsifu Mungu ambao wanatufuatilia asubuhi hii pale sasa tunapoenda kuufunga mwaka, aidha kupitia kumtumikia Mungu ama kupitia uimbaji? Kwako Veronica, na imani umenipata vyema mtumishi wa Mungu.
Asante. Swali la kwanza umeniuliza kuhusiana na kwamba kwa nini niliamua kuimba gospel. Niliamua kuimba kwa sababu gospel, huduma hii ni huduma kama huduma zingine. Kwa hiyo na mimi nimeitwa kwa ajili ya kuimba. Kwa hiyo ninaimba kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo namwakilisha Kristo kwa njia ya uimbaji. Lakini ni wapi nilikotoka na nimefika wapi kwenye upande wa gospel? Mimi nimetoka kwenye kuimba kwaya ya watoto nikiwa bado mtoto, lakini na sasa hivi sasa nina uwezo wa kuimba mimi kama mimi, ninatunga na ninaandika mwenyewe na baadaye ninaenda studio naimba. Na kwa hatua ya wapi nilipofika, basi nimeshatoka kwenye kiwango cha kuimba na kuimba live, kwa maana ya kuimba acapella, nikarekodi nikaimba audio, na sasa hivi ninaimba natoa na video pia. Kwa hiyo ndiko nilikofikia. Kwa upande wa malengo gani nilionayo, ninalenga kufikia watu wengi zaidi, kwa maana ya huduma yangu kuipanua zaidi ili iweze kufika mbali zaidi, ili nisiishie tu kuimba kanisani, kuimba kwenye makongamano ya hapa hapa. Ninatamani nifike mbali zaidi, japokuwa tayari nimekwisha kwenda nje ya mipaka ya Tanzania, lakini natamani nifike mbali zaidi kwa sababu hii ni huduma ambayo inamwakilisha Kristo. Swali la mwisho la kuhusiana kwamba ni wito gani ninawapa watazamaji wa Star TV, ni kitu gani ninachowatazamisha hasa katika msimu ambao tuko mwishoni mwa mwaka, ni kwamba ninayo zawadi ambayo nimewaandalia, na zawadi yenyewe ndio hiyo ambayo inaitwa Hongera. Ninao wimbo mzuri ambao ni maalum kwa ajili ya Krismasi, unaitwa Hongera, Hongera Mwanamke. Mwanamke amepata heshima kubwa na kibali kupitia mwanamke mwenzetu ambaye anaitwa Mariamu. Mariamu alivyomzaa Yesu, basi imekuwa ni moja ya sababu ambao sisi tumepata heshima na kibali, na dunia nzima yote inashangilia kwa utukufu wake kwa sababu tumempata mkombozi.
Sana Veronica Kimondo, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Kama nilivyokuambia, mtumishi wa Mungu, muda wetu si rafiki sana. Mtazamaji wa Star TV, tutumie kama dakika moja nikupe tu kionjo cha Veronica, alafu mimi hapa nitakuja kumalizana na Veronica.
Hongera, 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 hongera. Hongera mwanamke, hongera wewe mama, hongera mwanamke, hongera wewe mama, kwa kuwa umebarikiwa na Mungu, kwa kuwa umepewa heshima kubwa. Wewe ni chombo cha thamani mwanamke, wewe ni jeshi kubwa. Hongera mwanamke, hongera wewe mama. Hongera wa mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera wa mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera wa mama, hongera wanawake, hongera lelelele, hongera, hongera wa mama, hongera wanawake, hongera, hongera. Mwanamke ni chanzo cha ukombozi wa ulimwengu kupitia Mariamu mama wa Yesu umeukomboa ulimwengu. Tumepata mtoto mwanaume
Mtazamaji wa Star TV, kama wewe ni mwanamke na imani umeburudika kidogo, kwa sababu hapa napewa hongera mwanamke, pongezi mwanamke ni jeshi kubwa, mwanamke ni mlezi wa familia, ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii kwa ujumla. Lakini kumbuka tu kwamba mwanamke ni mama bora. Veronica, nakupa dakika moja sasa umalizane kabisa na watazamaji wetu wa Star TV. Upi wito wako sasa kwa waimbaji wa kike? Tumeona waimbaji wa kike wamekuwa wakianguka sana. Kwa nini wanashindwa kujisimamia katika kupambana na majaribu ambayo yanawakumba? Nini wito wako kwa watazamaji wetu, hasa wanawake ambao ni waimbaji ambao wanatufuatilia katika Amka Tumsifu Mungu? Kwako Veronica hapo Dar es Salaam.
Wito wangu ni kwamba uwezo wa kumwambia kwamba ni kwa nini wanaanguka ni jambo ambalo ni zito, lakini zaidi kwa mtazamaji anapoona mtu amesimama kwa ajili ya kumtumikia Mungu, kama mimi leo Vero ninasimama kwa ajili ya kuimba, jambo kubwa ambalo anatakiwa kulifanya yeye mtazamaji ambaye ni mdau na mpenzi ambaye anapenda huduma zetu ni kutuombea, ni kutuombea na kuombea kwamba hii kazi ya Mungu iendelee kusonga mbele, kwa sababu majaribu hayapo kwa mwimbaji tu peke yake. Majaribu ya ndoa yapo katika kila sekta, kwa sababu swala la ndoa ni taasisi kubwa. Kwa hiyo mtu asibakie tu kutazama kwamba waimbaji wa kike wanaanguka, no, angalie tu kwamba kazi ya Mungu inawindwa. Kwa hiyo hata shetani hapendi kuona watu wanasonga mbele. Lakini kubwa zaidi, ombi kubwa ni kwamba waimbaji wenzangu wanawake tuendelee kumtafuta Mungu kwa zaidi, kwa sababu ndo tuna uwezo wa kufika mbali zaidi. Bila Mungu hatuwezi. Kibinadamu ni ngumu kushinda majaribu, lakini kwa sababu hii ni huduma tunamtumikia Mungu sana, ni kuomba Mungu ili aweze kutufanikisha katika kila jambo.
Veronica, mwimbaji wetu kwa siku hii ya leo, huyu ni Veronica Kimondo, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Asante sana Veronica, na ubarikiwe sana kwa asubuhi ya leo, na nikutakie Jumapili njema. Hongera sana na wewe mwanamke, umeimba wimbo wa kumpongeza mwanamke, lakini na wewe nakupa hongera. Hongera mwanamke, nakutakia asubuhi njema. Mtazamaji wa Star TV, sasa tunaendelea kusonga mbele. Huyu alikuwa ni Veronica Kimondo, mwimbaji wa nyimbo za gospel. Ametoa ujumbe mzuri kabisa kwamba jisimamie kwa maombi, lakini pia hata wewe ambao unamuona mwimbaji anadondoka, ni jukumu lako kupiga goti, muombe. Nikukaribishe sasa katika mjadala